Anasema hikmatu dhalik, hikma ya kuambiwa mwanamke mwenye hedhi asifunge katika siku zake za hedhi. Dhibiti hiyo nukta. Hikma ya kuambiwa mwanamke mwenye hedhi asifunge katika siku zake za hedhi. Anasema qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmu'il Fatawa, katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa, wadamu alladhi yakhruju bilhaidhi, na ile damu ambayo inatoka kwa sababu ya hedhi, ile damu inayomtoka mwanamke katika kipindi cha hedhi, fihi khuruju dami, ndani yake kitendo kile kinasababisha kupungua kwa damu katika mwili wa binadamu. Angalia vizuri hapo, utajua kuna hikma kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo baadhi yake wanawavyoni wamewafikishwa kuzigundua baadhi yake, lakini wanamsemo wanasema wa kam fi shar'i llahi min hikamin wa asrar la ya'lamuha illa hu, na ni ngapi ngapi katika sheria ya Mwenyezi Mungu utakuta ndani yake kuna hikma nyingi na kuna siri kubwa ambazo wengine katika viumbe hawatuweza kuzigundua mpaka kitasimama kiyama. Yeye mwenyewe ndiye anajua hapa kwa nini, hapa kwa nini, hapa kwa nini. Ziko baadhi ya siri na baadhi ya hikma huwafundisha viumbe wake, hili nimeweka sheria hivi kwa sababu ya hivi, lakini kuna baadhi ya mambo mpaka kitasimama kiyama hawezi watu kujua kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka jambo fulani, sheria fulani. Wa kam fi shar'i llahi min hikamin wa asrar, ni mara ngapi katika sheria za Mwenyezi Mungu kuna siri na hikma kubwa. Basi katika siri ambazo zimegundulika katika hikma, wadamu alladhi yakhruju bilhaidhi, ile damu ambayo inatoka kwa sababu ya hedhi, fihi, ndani yake damu hiyo pale inapomtoka mwanamke huwa inasababisha khuruju dami, kutoka kwa damu katika mwili, yani kupungua damu katika mwili wa mwanamke. Damu inapungua na inategemea na uzima wa mtu. Kuna wengine yanatoka mapande ya damu makubwa makubwa, yanapelekea kupungua damu katika mwili wake. Walhaidhu, na mwanamke akiwa katika siku zake za hedhi, yumkinuha, anaweza yeye antasuma, kufunga, fi ghairi awqati dami, katika zile zisizokuwa nyakati za damu. Akiwa katika hali hatokwi na damu kipindi hicho, anaweza kufunga wala isitarajiwe mashaka yoyote kupatikana. Mwanamke ambaye anatokwa na damu ya hedhi akiwa katika kipindi ambacho si siku zake za kutoka damu, anaweza kufunga wala isidhaniwe kutarajiwa madhara yoyote kwamba yanaweza kutokezea kwa huyu, kwa sababu yuko katika hali ya kawaida, hatokwi na damu, mzima kama walivyo wanaume. Walhaidhu yumkinuha an tasuma, na mwanamke mwenye hedhi inamwezesha yeye au anaweza yeye kufunga fi ghairi awqati dami, katika nyakati zisizokuwa za kutoka damu, huko anaweza kufunga. Fi halin, katika hali ambayo la yakhruju fiha damuha, haitoki katika hali hizo au katika vipindi hizo, katika vipindi hivyo haitoki ile damu yake. Huko mwanamke anaweza kufunga bila ya kutarajiwa matatizo yoyote. Fakana saumuha, kwa hivyo imekuwa kule kufunga kwake mwanamke, ikiwa atafunga mwanamke mwenye hedhi, fi tilka alhali, katika hali hii. Hali ipi? Hali ya kutokwa na damu. Tumesema akiwa katika kipindi hatokwi na damu, huko hakuna mashaka, kibinadamu, kidaktari, kitabibu, anaweza kufunga wala pasikadiriwe kwamba huyu mwanamke, lakini huyu mwanamke si hatoki na kitu katika mwili, huko hayatarajiwi matatizo kutokezea. Lakini anasema fakana saumuha, kwa hivyo itakuwa ile funga yake atakayoifunga fi tilka alhali, katika hali hiyo ya kwamba hatokwi na damu mzima, Itakuwa funga hiyo sauman mu'tadilan, ni funga iliyonyooka, la yakhruju fihi damu, haitoki katika kipindi hicho damu, alladhi, damu ambayo yaqwi albadana, inautia nguvu ule mwili, alladhi huwa madatuhu, mwili ambao hiyo damu hiyo madatuhu ndiyo mada yake, yani material yake. Haya maelezo haya anayazungumza yanahitaji umakini wa hali ya juu. Anachokizungumza ni kwamba mwili wa mwanadamu wategemea damu. Hiyo damu hiyo nayo pia iwe katika kiwango cha wastani ule ambao mwanadamu atakiwa awe nayo. Ikizidi katika mwili wa mwanadamu, hiyo damu itamletea matatizo, na ikipungua katika mwili wa mwanadamu, hiyo damu itamletea matatizo vile vile. Sasa katika hikma za Allah, wakati mwanamke yupo katika kipindi cha kutokwa na damu, maana yake anapunguza kitu katika mwili wake, kitu ambacho madatul badani ndiyo nyenzo ya kujenga mwili madhubuti, damu. Kwa hivyo katika kipindi kile sheria ikamwambia hapo usifunge, ukija ukifunga hapa unaweza ukadhurika madhara makubwa, kwa sababu upo katika kipindi ambacho mwili unakuwa dhoofu. Ndio maana anasema shekhe, fakana saumuha fi tilka alhali, kwa hivyo itakuwa funga atakayofunga mwanamke katika hali hiyo akiwa hatokwi na damu, sauman mu'tadilan, itakuwa ni funga iliyonyooka sawasawa, iliyokuwa madhubuti. La yakhruju fihi damu, haitoki katika funga hiyo au katika kipindi hicho damu, alladhi, damu ambayo yaqwi albadana, inautia nguvu mwili, alladhi huwa madatuhu, mwili ambao hiyo damu hiyo ndiyo nyenzo au chombo chake madhubuti cha kufanya mwili uwe strong. Akasema wasaumuha fil haidhi, na kufunga kwake katika kipindi cha hedhi mwanamke kama atafunga katika kipindi damu inatoka, yujibu, hiyo itampelekea yeye an yakhruja fihi damuha, kutoka ile damu yake, alladhi huwa madatuha, ambayo damu hiyo yeye ndiyo chombo chake anachokitegemea cha kumpa nguvu. Wayujibu nuksana badaniha, na itapelekea kupungua, nuksan, kupata mapungufu ule mwili wake. Wa dha'faha, na itapelekea mwanamke kudhoofika. Wa khuruja saumiha anil i'tidali, na kutoka ile funga yake katika ile i'tidali, yani kukaa au kunyooka sawa sawa, kutengemaa sawa sawa. Funga itakuwa ni funga dhaifu, mwili utakuja kudhoofu. Alimradi yanaweza yakamkuta mambo, mara naona kizunguzungu, mara hivi mara vile nini. Ndiyo yupo katika kipindi cha funga, na kipindi cha funga hicho ni katika muda ambao mwili unapunguza kitu, na kitu hicho huwa madatuha, hicho kitu ndiyo nyenzo madhubuti anayotegemea mwanamke katika mwili wake. Wasaumuha fil haidhi, na mwanamke kufunga katika kipindi cha hedhi, yujibu, itapelekea an yakhruja fihi damuha, kutoka ile damu yake, damu itakuwa inatoka, alladhi, damu ambayo huwa madatuha, hiyo damu ndiyo chombo tegemezi, mada yani nyenzo tegemezi ya kujenga mwili wa mwanamke. Wayujibu, lakini pia itampelekea vile vile nuksana badaniha, kupungua nguvu ule mwili wake. Wa dha'faha, lakini pia itawajibisha kudhoofika mwanamke. Wa khuruja saumiha, na itapelekea kuondoka ile funga yake. Funga itaondoka anil i'tidali, kutokana na ile sehemu ya kukaa sawa sawa, kwamba kafunga funga madhubuti, itatoka huko. Fa umirat, ndio maana akaamrishwa antasuma, afunge mwanamke fi ghairi awqati lhaidhi, katika nyakati zisizokuwa za hedhi. Hii ni hikma katika hikma ambazo amezigundua Sheikhul Islam pamoja na maulama wengine rahimahumullahu taala. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamwamrisha mwanamke kama kufunga, funga kipindi ambacho uko sahihi, si kipindi cha hedhi, ama kipindi cha hedhi usifunge. Kwa nini? Kwa sababu ukifunga katika kipindi hichi damu itapungua, damu itapungua, damu itapungua, na hilo huenda likamsababishia mwanamke mashaka, ikawa anapata tabu katika mfumo wa siku yake ile.